Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan ameagiza watu wahesabiwe. Kwa nini wahesabiwe? Kwa sababu ya kuhitaji maendeleo. Kwa hiyo ni zoezi muhimu, ni zoezi nyeti. Lakini zoezi hili haliwezi kufanyika vizuri bila ushirikiano wenu. Ni lazima kuwe na ushirikiano kati yenu na serikali ili zoezi hili lifanyike kwa ufanisi zaidi. Sasa zoezi hili litafanyika tarehe 23 mwezi Agosti au mwezi wa 8 mwaka huu, kuanzia mapema asubuhi. Sasa mambo matatu yazingatie. La kwanza, hakikisha siku hiyo umehesabiwa, iwe upo nyumbani au upo safarini au umeenda kwenye malisho au umesafiri kwenda mahali popote, lakini hakikisha kabla ya saa 12 umehesabiwa. Kwa hiyo hakikisha siku hiyo unahesabika. Kama utaenda polini ambako hakuna mambo ya kuhesabu, basi acha taarifa zote zinazotakiwa aziache nyumbani. Kwa hiyo msifiche baadhi ya watu, iwe ni kwa jinsia, iwe ni kwa ulemavu, au hiyo kwa jinsi yoyote ile. Hakikisha hilo jambo linafanyika.
Kwa hiyo ndugu zangu, sisi kazi yetu kama viongozi wenu tunapita kuwahamasisha na kuambia uzuri wa sensa, kwa sababu inaweza kuwa kuna wengine wanapita na wanalaba wanawapeni taarifa za sensa tofauti na kile ambacho nyinyi mnafikiri. Kwa hiyo tumeona kwenye kamati ile ya wilaya tuzunguke na mheshimiwa mkuu wa wilaya, wilaya nzima kuwaeleza wananchi wetu juu ya uzuri wa sensa, nini faida za sensa kwenye wilaya yetu. Kwa hiyo mimi niwaombe na niwasihi sana. Najua sensa inakwenda kufanyika mwezi wa 8. Na mwezi wa 8 ninavyojua jiografia ya wilaya ya kwetu, kutakuwa tuko katikati ya ukame mkubwa. Kwa hiyo wananchi wengi wataanza sasa kuhama kwenda kwenye maeneo kutafuta malisho, na maeneo hayo itakuwa ni maeneo labda sio maeneo ya makazi. Niwaombe, wakati mnawaondoa baadhi ya vijana kwenda kutafuta malisho, ni lazima muhakikishe taarifa zao zinabaki nyumbani, ili wanapokuja wale wenzetu wanao wahesabu, basi wajue kwamba kuna watu, let's say mtu amekwenda Monduli Juu au kwenye msitu kule katikati, na hapa kuna boma huko Ronjo. Sasa kwenye Ronjo ile haipo kwenye sensa ya makazi. Ni lazima muyaainishe na muache taarifa zao nyumbani, ili wale wananchi wale wahesabuji wanapopita basi wapate taarifa ya wananchi hao ambao hawapo kwenye maeneo yao ya kila siku.
Unapokuwa na takwimu hizo ambazo umezikusanya ukazichambua vizuri, manufaa yake ni kwamba unapokaa sasa kupanga rasilimali zako, rasilimali za nchi, wapi wamepungukiwa na nini, wanahitaji huduma gani, unajua ni watu kiasi gani au huduma hiyo iwe ya ukubwa kiasi gani ili waweze kunufaika. Lakini kama huna takwimu zilizo sahihi, unaweza ukapeleka mahali kitu ambacho hakihitajiki pale, au ukapeleka kidogo wakati kilitakiwa kiende kingi. Sasa unapokuwa na takwimu zilizo sahihi, unajua kabisa kwamba pale nikitenga kiasi fedha kiasi hicho au nikipeleka rasilimali kiasi hicho, kitaenda kutatua tatizo ama kinaweza kikawasukuma mbele kimaendeleo. Kuna madodoso ambayo yatakuwa yanahusu maswali ya kawaida, idadi ya watoto, idadi, jinsia, umri na nini. Lakini vile vile kuna madodoso ya kijamii, huduma za kijamii ambazo zipo, ambazo hazipo, na vile vile majengo ambayo tunayoishi ya makazi, ya biashara na mengine ambayo ya huduma zingine mnazozipata katika maeneo yenu. Nini tunatakiwa kukifanya wakati wa sensa?
Tunaomba sana kutoa ushirikiano kwa wale wataalamu watakaokuja katika maeneo yetu. Watakapokuja kuuliza maswali, msiwakimbie wala msiwape majibu ya mkato, mtoe ushirikiano, mjibu kwa ufasaha ili majibu hayo yatusaidie kujua nini hasa tunatakiwa tukifanye baadaye katika shughuli nzima za maendeleo.
Nimeelewa kwamba nchi au hatuwezi kupata maendeleo kama serikali yetu kuanzia kwa mkuu wa nchi Mama Samia haiwezi kufanya maendeleo kwetu kama haijaweza kujua kwamba tuna idadi ya watu wangapi ambao wanastahili kupata maendeleo. Na pia nimeelewa kwamba tunaweza tukakosa mahitaji ya muhimu kwa sababu tunapotoa idadi ya watu kidogo tunapata hela kidogo, kumbe tuko wengi. Kwa mimi nimeelewa kwamba tukifanikisha zoezi hili vizuri, watu wakajitokeza vizuri, itatufanya tupate maendeleo kulingana na jinsi ambavyo tulivyo.
Nawaomba wakina mama tena kwa ajili rais yetu wa Jamhuri ya Muungano ni mama na sisi ni wakina mama ambao tunatunza familia. Tuwaase wazee, vijana na watoto wetu kwa ajili ya kuwafundisha kwa ajili ya zoezi zima la kuhesabiwa. Kwa hiyo mjitokeze kwa wingi kuhesabiwa.